Ni jambo la kusikitisha sana, na mimi nikikaa nikifikiria hili swala nakuwa naumia, na mwisho wa siku naifanya mpaka nakuwa na majonzi makubwa sana. Alikuwa ni mganga wa kienyeji, alikuwa anachukua uume wake ananyonyesha mimi mdomoni.
Habari, karibu sana katika chaneli yetu ya Bongo Trend. Tupo na kijana ambaye alikuwa akipitia mateso makubwa sana na baba yake wa kambo mara baada ya baba yake mzazi kufariki dunia, na baba yake huyo wa kambo alikuwa akimuingilia kinyume na maumbile kwa maana ya kumlawiti, lakini pia alikuwa akimnyonyesha sehemu zake za siri na kumwagia zile mbegu zake mpaka kuweza kupelekea kuathirika na kupata ugonjwa wa kansa ya koo. Lakini tuko naye hapa, alafu atatuelezea yale yote ambayo alikuwa akiyapitia alipokuwa mdogo. Habari yako?
Safi, kwema kabisa,
Unaendeleaje?
ninamshukuru Mungu.
Tuelezee mkasa mzima ulikuwaje?
Samahani ndugu watazamaji, juu ya sitotaja jina langu kwa sababu ya usalama wangu, kwa maana ya familia, jamii kwa ujumla na fedhea juu ya hiki kitu. Lakini huu mkasa ulianzia kijijini kwetu Arusha. Nilikuwa na mama yangu na babangu, kwa maana wote wazazi walikuwa wananipenda sana, na mimi ndo nilikuwa mtoto wao wa kipekee katika familia ya baba na mama, kwa sababu hakubahatika kupata mtoto mwingine tofauti na mimi, na walifunga ndoa. Lakini mambo yalianza pale baba alipofariki, alipopata ajali, kwa sababu babangu alikuwa ni mtu wa magari, alikuwa anaendesha magari ya mikoani. Kwa mwisho wa siku akawa amefariki na akawa ameniacha mimi nikiwa bado mdogo. Amefariki nikiwa na umri wa mwaka mmoja hivi kama na nusu. Kwa mwisho wa siku mama alivyoona hali pale kijijini baba hayupo, afu ndo baba alikuwa ndo nguzo, kwa maana yeye ndo alikuwa ana uhitaji wote, kwa maana kula, mahitaji yote, kwa maana kwa sababu yeye ndo alikuwa nguzo. Kama unajua familia za Kiafrika wengi wanaolewa kwa ajili ya kulea tu watoto na sio kwa ajili ya kuwatafutia watoto. Yaani wengi wanalea tu kwa ajili ya nini? Malezi tu, wanaolewa kwa ajili ya malezi tu. Kwa hiyo mwisho wa siku mama akawa amepata mwanaume mwingine kwa sababu ya ugumu wa maisha, kwa akawa amepata mwanaume mwingine kwa sababu yeye kama nilivyokuambia, kama yeye nguzo tu, yeye sio nguzo, kwa sababu kama yeye ana uhitaji wowote, kwa lazima atatafuta mtu mwingine. Kwa mwisho wa siku akawa amepata mwanaume mwingine, lakini mwanaume huyo akawa yeye makazi yake ni mji wa Dar es Salaam huku, na yeye alikuwa anajihusisha na masuala ya uganga. Huyo mwanaume ambaye amempata
Alikuwa mganga wa kienyeji.
alikuwa ni mganga wa kienyeji. Kwa mwisho wa siku akawa amechukuliwa sasa kwa ajili ya kuolewa au kufanya uhitaji mwingine kwa ajili ya kuja kutumikia nini ndoa yake, lakini hakuniacha mimi peke yangu, akawa amenichukua nije kwa ajili ya malezi, kuendelea tu malezi na baba wa kambo. Tulipofika Dar es Salaam huku kwa sababu alivyoolewa mimi kidogo nilikuwa nishakuwa na umri wa miaka kama 3 au 4 hivi. Kwa ikawa nilipo Dar es Salaam sasa hapo. Hapo ndo mkasa ulipoanzia rasmi. Kwa sababu ya yule baba ambaye ni babangu wa kambo alikuwa, unajua masuala ya kishirikina yana, naweza kusema yana nguvu kubwa sana kushinda hata utu wa mwanadamu. Yaani unaweza ukaambiwa ufanye kitu fulani ambacho hakina utu. Sijui unanielewa ndugu mtangazaji? Ndio, hakina utu kabisa. Kwa hiyo kipindi na miaka 4 na mama yangu alikuwa yeye sasa baada ya kuja Dar es Salaam huku mume wake kufanya kazi ya kiuganga, lakini akasema siwe Nisiwe mtu wa kukaa tu nyumbani. Kwa lazima na mimi nitafanyaje, atajishughulisha hapa na pale ili na apate kipato, kwa sababu akichanganya watu wawili ndio kipato kinakuwa kikubwa na maendeleo yanazidi kuendelea. Kwa hiyo mwisho wa siku akawa sasa anafanya kazi kwa Wahindi. Kwa hiyo anatoka asubuhi anarudi jioni. Kwa sasa kitendo kile cha kutoka asubuhi kurudi jioni ndio ikawa ndio sababu kubwa yangu mimi kuingiliwa au kufanyiwa kitendo ambacho cha kikatili na huyu baba kambo. Na sana sana ilikuwa sababu ya, kama nilivyosema, sababu ya kishirikina ya mambo. Kwanza kabisa alikuwa anachukua uume wake ananinyonyesha mimi mdomoni, na mwisho wa siku sio kuninyonyesha tu, hadi imefika hatua sasa hadi anatoa zile mbegu zinaniingia mimi mdomoni. Kweli ni jambo la kusikitisha sana, na mimi nikikaa nikifikiria hili swala nakuwa naumia, na mwisho wa siku naifanya mpaka nakuwa na majonzi makubwa sana, lakini nitafanyaje? Kwa hii yote nasema kutokana na hii hali ambayo watu wengi wanaifanya ambayo si sahihi kwa watoto zao au ndugu zao au watu wa karibu, ili tu iwe komesho na iwe isiwe mwendelezo, na jamii tuishi kwa jamii kwa furaha na watoto waishi kwa furaha na amani tele. Kwa hiyo mwisho wa siku akawa sasa ndo akawa mwendelezo, akawa kila siku mama akiondoka asubuhi, yeye mwisho wa siku akishafika asubuhi pale, mimi kwa sababu mimi shule kwa siendi kwa wakati huo, nilikuwa na umri mdogo wa miaka mingapi, kama 4 kama nilivyosema, nilikuwa siendi shule. Lakini sio kwamba nilikuwa siendi shule kwa maana ya mimi mwenyewe, labda mimi nilikuwa nataka kwenda shule kwa sababu umri wa miaka 4 namwambia mama, naona ndugu rafiki zangu, watu wangu wa karibu wanaenda shule, lakini mimi siendi. Na sio kwamba eti mimi nilikuwa sipendi, hapana, na mimi nilikuwa napenda sana shule kwa sababu nilikuwa namuuliza mama shule itaenda lini, lakini yule baba kwa maana ya baba yangu wa kambo alikuwa ananikataza sana juu ya kuulizia kuhusu shule. Akasema bado umri, bado mtoto mdogo, utaulizaje shule? Kwa sababu hata chekechea sijaanza, naona ndugu rafiki zangu na watu wangu wa karibu, watoto wenzangu waenda shule, lakini mimi nikioji naambiwa bwana umri bado. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni kipengele changu ndio hicho cha shule.
Yeye alikuwa na watoto.
Yeye baba alikuwa hana watoto kwa sababu hakubahatika naye kupata watoto, na mama yangu hakubahatika kupata naye mtoto. Kwa hiyo walikuwa wanalea mimi kama mtoto mmoja tu ambaye ni mtoto wa kambo. Ndio. Kwa hiyo mwisho wa siku akawa sasa na mimi naulizia maswala ya kwenda shule, kwa hiyo mimi nilikuwa siendi shule kiufupi. Kwa hiyo mama akitoka kwenda kazini kwa muda huo, yeye sasa anaingia ndani, anachukua uume wake ananiwekea mdomoni. Sasa ujue kwa mara ya kwanza haikuwa rahisi hivyo kwa mtu kuwekewa tu, hata kama mtoto mdogo kuwekewa tu uume na ukafanya kazi ya kunyonya. Hapana, nikawa sasa nakataa ile issue.
Yeye akikuwekea mdomoni huwa anakuambia ufanyaje? Yaani au anaweka tu.
Ananiambia mdomoni, kwa sababu siku ya kwanza alivyoniwekea mdomoni ikabidi ning'ate. Sasa nifikiri labda ananiwekea labda ning'ate au nifanye, kwa hiyo ikabidi ning'ate. Alinipiga sana makofi. Alinipiga makofi. Akaambia using'ate. Unaijua pipi? Kwa sababu alikuja kabisa na pipi yake. Kwa sababu ukifanya hichi kama anakulengeeshea kama pipi, nakupa zawadi. Inyonye kama unavyonyonya pipi.